Kuwa tabasamu pamoja na mshtuko kwa familia moja eneo la Kedawa, kaunti ya Kericho, baada ya mama kujifungua watoto wanne kwa mpigo. Japo watoto hao walikuwa na uzani wa chini na kwa sasa wamewekwa kwenye kivungulio, madaktari wanasema mama na wanawe wanaendelea vyema. Martin Kosgei anaarifu.
Alice Koskei na mumewe Charles Koskei wanatabasamu kwa furaha baada ya kubarikiwa na wasichana wanne kwa mpigo katika hospitali kuu ya Kericho. Ingawa familia hawakutarajia kupata watoto wanne, hali hii imewapata ghafla.
Tulipoenda kliniki ilikuwa natarajia watoto wawili kwa vile daktari walikuwa wamesema, lakini kilifika wakati ambao tulizaa watoto wanne, tukuwa tunatarajia.
Kulingana na wataalamu wa afya, watoto wanne walizaliwa lakini walikuwa wadogo mno na kwa lazimu kuwahifadhi kwenye kivungulio kuwasaidia watoto hao wachanga.
We are expecting them to be here for a number of weeks until they attain about a weight of 1.9, then they'll be discharged home.
Kibarua kigumu kwa familia hii ndogo ni jinsi watajitwika jukumu ya kuwachunga watoto hao, na hapo awali tayari walikuwa wamebarikiwa na watoto wawili wa miaka 8.
Kwa sasa tunaomba usaidizi kwa kila mtu anayesikiliza. Kwa nyumbani hatuna chochote kabisa, tunahitaji usaidizi.
Familia hii wanatoa wito kwa Wasamaria wema kuingilia kati na kuweza kuwasaidia ili kuendeleza gurudumu la maisha. Martin Kosgei, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kericho.